Bwana, moja kati ya kesi study kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni ni kuhusiana na ishu ambayo imeweza kulipiga taifa la hapa Tanzania, na hii ni ishu kutokana na ajali ambayo iliweza kutokea pale Kariakoo ambayo of course imeweza kudhuru watu wengi sana sana sana, na of course kuna makadirio ya watu takriban kama 16 ambao waliweza kufariki kwenye tukio lile, japokuwa kuna wengine ambao waliweza kuokolewa na kuanza kupewa huduma za ki afya zaidi, lakini pia kuweza kuangaliwa na vitu kama hivyo. So jukumu hili liliweza kuchukuliwa na serikali na tumeweza kuona jitihada kubwa ambayo serikali imeweza kuifanya kuweza kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya uokozi pale, lakini pia na watu ambao wamepatwa na madhira kuweza kupewa fidia na vitu kama hivyo. So kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea. Kumbuka kwamba hii ni issue ambayo inahusu watu wengi, very general. So imeweza kuibua ma celebrity mbalimbali ambao of course wakatumia room hiyo bwana kuweza kuwagusa watu direct kwa kuweza kuanza kuchangisha michango na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kikaja ku raise mjadala mkubwa sana kwa kuweza kuonekana kwamba wanatumia majanga ya kitaifa kuweza kujinufaisha wao. So ikabidi waweze kuchukuliwa na kuweza kupelekwa sehemu yao stahiki kabisa, nikizungumzia katika jeshi la polisi, tukimzungumzia mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anaitwa Niffer, vivyo hivyo na mtangazaji kutoka kwa Media Wasafi ambaye anaitwa Diva. So kutokana na issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuwa very serious bwana, kuna baadhi ya wasanii ambao of course wamekuja kunyenyuka na kuanza kupaza sauti zao, pia kuweza kuwaombea msamaha hawa ndugu ambao of course waliweza kukutwa na madhira haya, kwa sababu ni somo ambalo linaweza kutokea hapo, na of course linaonekana dhahiri shairi kwamba ni somo ambalo ni tosha kabisa kwa kila mtu kuweza kujifunza kwamba kwenye majanga ya kitaifa basi hutakiwi kuweza kuonekana ukichangisha fedha yoyote kuweza kusupport na vitu kama hivyo, kwa sababu jukumu kama hilo linakuwa linabebwa na serikali. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana Zuchu ambaye of course ni moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tumezidi kuona ukuaji wake kwa kasi zaidi, na amekuwa akionyesha ubabe wake katika industry ya music. Ameweza kuweka wazi na kuweza kuomba kwa serikali kutaka kuhitaji hawa watu kuweza kuachiliwa na kupewa nafasi nyingine, kwa sababu ni lesson ambayo wameshaipata na vitu kama hivyo. Na hii ni baada tu ya Diva na Niffer kuweza kuandika ujumbe wa kuweza kuomba radhi dhidi ya serikali kutokana na vitu ambavyo vinaweza kutokea baada ya waziri mkuu kuweza kuweka wazi ya kwamba hawa watu inabidi waweze kukamatwa na kuweza kushikiliwa kisheria ili kanuni na taratibu za nchi ziweze kuchukua na vitu kama hivyo. So Zuchu akaweza kupost ujumbe huu bwana katika kipande cha Insta story na kuweza kuandika vitu kama hivi kwa kusema: baba yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunawaombea wenzetu hawa msamaha. Hakika hii imekuwa elimu kwetu wote, tumejifunza. Tunaomba mamlaka ya wasamee dada zetu. So ujumbe kama huu unadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuguswa direct na kuweza kuona kwamba hili swala ambalo limeweza kuwakuta wao bwana, of course kwa sababu huenda hawakuweza kujua kifungu hichi cha sheria kwamba ni kosa, na wao wakajua kwamba wanaenda kusaidia jamii kwa kuweza kuigusa direct na vitu kama hivyo, basi wanahitajika kuweza kuachiliwa na vitu kama hivyo. Na of course tumeweza kuona na wao wameweza kuandika barua hizo ambazo zinadhihirisha kwamba right now wako huru na of course wameweza kupata maelekezo ya kina zaidi kwamba ni nini waweze kufanya pindi ambapo wanakutana vitu kama hivi. Kinachotakiwa ni kuweza kusajili kama kampuni ambayo of course itakuwa katika means ya charity kwa kuweza kusaidia watu. Ndio maana Niffer bwana ameweza kufungua Niffer Foundation, ikimaanisha kwamba hiyo itakuwa ni charity kwa ajili ya kusaidia watu kwenye majanga mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea na vitu kama hivyo. So hiyo imeweza kumsaidia kuweza kupata experience na new education ambayo of course itaweza kumsaidia yeye kuweza kuendelea kutimiza ndoto kwa ukubwa zaidi kuliko kuweza kutimiza katika namna kama ile. So hii imeweza kumgusa hata Zuchu kuweza kuandika ujumbe kama huu ambao nimeweza kusomea hapa na kuweza kudhihirisha namna gani ambavyo of course ameweza kulibeba hili swala kama la kwake kwa kuweza kujua kwamba leo inaweza kutokea kwake kwa mtu mwingine, la kesho inaweza kutokea kwake, na of course likawa na madhara ambayo ni makubwa sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.